Yes, mambo ni aje bana, karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya A-list ya actress ambaye pia anafanya vizuri, namfahamu pia kwenye movie, I mean filamu ya Jua Kali anafanya vizuri sana, anaitwa Eva, lakini pia tunamfahamu kama Lisa Jua Kali. Lisa, kwanza hongera sana kwa balozi ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Okay. How do you feel? Najua hii itakuwa ni inaongeza credit na fan base nyingine pia kwenye career yako. Unaiweka kwenye engo gani hii? Maana leo umekuwa ni balozi mpya na hii ni kuna wasanii wengi sana wanatamani kupata nafasi kama hii, labda unaiweka kwenye engo gani?
Na kwanza ni kitu kizuri sana kutokea kwenye career yangu naweza kusema au kwenye maisha yangu, kwa sababu nadhani ni mara ya kwanza kabisa watu wenye kitu chao kikubwa wameamua kuniamini. Kwa kwangu ni kitu kikubwa sana, namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Okay. Sawa. Ukiambiwa utoe mashavu labda kwa watu ambao pia wamemfikisha leo Lisa kuwepo hapa, mtu wa kwanza kabisa unaweza kumtaja nani?
Kwenye engo gani sasa?
Kwenye ustaa ambao pia uko nao sasa hivi tunafahamu kwamba Lisa
Kazi yako ya uigizaji.
Kwenye
kwenye kazi yako ya uigizaji, yes.
watu kikweli nikisema nimshukuru mtu mmoja nitakuwa muongo. Labda tu niseme namshukuru sana Mkojani, Mtitu na Lamata.
Okay.
Yeah.
Lamata ana nafasi gani kwa asilimia kubwa?
Kabla ya Wilava Lamata ulianza na Mkojani au?
Nimewahi by the way, Mkojani ndo producer wa kwanza kabisa kuniamini na kunipa nafasi kwenye movie zake.
Okay.
Muda kidogo kabla hata sijafahamika sana, watu hawajaniona, Mkojani ndo mtu wa kwanza alinipa movie zake kama 10 hivi. Unajua wale wana shoot kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo Mkojani alikuwa wa kwanza, baadaye nikaja nikakutana na Mtitu na yeye akanipa tamthilia yake nikafanya. Na sasa hivi ndo hivyo, tupo Jua Kali tunapambana na Lamata.
Ulikuwaga na ndoto ya kuwa mwigizaji au baada ya life? Unajua sometimes watu wengine wanapelekwa na maisha, mimi bora niwe mwigizaji. Lakini kuna mwingine alikuwa anawaza mimi siku moja nakuja kuwa mwigizaji. Ilikuwa ni ndoto zako kuwa mwigizaji?
Mimi zamani ndoto zangu nilikuwa napenda sana kuwa mwandishi wa habari. Yaani kama nyie hivi, mtangazaji, nilikuwa napenda kuwa mtangazaji sana.
Oh, okay. Hujachelewa lakini.
Na sijachelewa, I can still do it. Nilikuwa napenda kuwa mtangazaji na kuandika story.
Okay.
Kwa hiyo maisha yalivyoendaenda nini situation baadaye nikaona kumbe hivi vitu vyote viko pamoja.
Okay.
Yeah, you can write, you can act, you can
Ukiweza kufanya vyote.
ni vitu ambavyo viko pamoja vinaendana.
Sawa, Lisa, kwa kweli mimi ndo mara ya kwanza kufanya interview na Lisa. Na ulipozungumza mambo ya uandishi wa habari na uandishi, kuna kitu swali limeingia kichwani. Labda wewe kitu ambacho umespecialize kabisa umesomea nini?
Mimi sijasomea chochote kiukweli. Nilivyomaliza form 4 sikuendelea na shule kutokana na situation mbalimbali za kifamilia na nini. Kwa hiyo kwenye kujitafuta tu mimi nilikuwa na ndoto zangu tu mwenyewe kichwani. Kwenye kujitafuta basi ndo nikaangukia huko mnakoniona.
Okay. Sawa. Kiukweli kwenye tamthilia ya Jua Kali mimi naifuatilia. Naifuatilia tamthilia ya Jua Kali na najua watu walipoanza kama mfanyakazi pale kina Joe Master anakutania tania nini mnataniana.
Ndio.
Lengo lilikuwa ni kuja kuharibu ile familia kupitia ukimwi si nini. Yaani mimi ninavyojua, lakini sijui walikuwa wanatetea. Kwa kweli mtaani watu walikuwa hawaamini kwamba labda huyu alivyofanya kwenye movie ni kweli mtaani.
Sio mtaani, unajua, asilimia kubwa ya angalau sisi kidogo ndo tunatoa elimu ya hivyo vitu. Lakini asilimia kubwa mtaani wanaamini kama mtu, I mean mwathirika ni mtu ambaye yani amemaliza maisha, there's nothing going on, huwezi kufanya maisha, huwezi kufanya vitu vingine, huwezi kuwa na ndoto, huwezi kuwa na familia, huwezi kuwa na nini. Lakini nadhani kupitia Jua Kali na story ya Eva watu watapata funzo zuri sana.
Okay.
Yeah.
Hizo changamoto ulikuwa nazo mtaani?
Nakutana nazo saa nyingine mtu, yani mtu hawezi kukwambia serious au mwingine. Unajua kuna wengine pia nimekuja kugundua kuna watu wengine wameingia kwenye mitandao hivi karibuni hawajazoea haya mambo.
Yeah, sure.
Kwa mtu mwingine anaweza ukapost tu picha yako labda mtu akaja akasema, toka hapa ndo maana lina ukimwi. Unabaki he? Jamani msiigize kwa hiyo. Kwa hiyo yani ni changamoto tu kwa mimi naziona za kawaida kwa sababu ninauelewa.
Okay. Wakati unaenda pale kutoka kwa Mkojani, Mkojani ni star watu wanamfahamu. Lakini najua ulivyoenda Jua Kali ulikutana na mastar wengi wakubwa zaidi.
Wengi.
Nini kilikujia claim baadhi ya kukutana na kina Romy Jons, kina nani, unajua zile kina Quick Rocka, you see? Watu ambao ni maarufu na ni ma legend unajua. Quick Rocka kitambo sana kina Romy Jons.
Yeah.
Nini ambacho kilikuwa kinakujia akilini? Ulijiona yes. Umenielewa I think.
Nimekuelewa lakini ujue yani mimi sijawahi kushtushwa sana na mastaa. Yani sikuwahi kushtuka eti, oh my god, no. Yani ni watu ambao nawaheshimu na respect lakini sijawahi kuwa na hiyo fulani.
Naona tu kawaida. Yaani mimi kuna watu ambao nilikuwa naogopa kukutana nao. Maproducer, kwa sababu mimi naamini star anatengenezwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi watu ambao nilikuwa yani natamani sana kukutana nao ni wale maproducer, wale watu wa mbele.
Wanaoandaa story.
Kwa sababu sasa star, mimi star.
Sasa producer sasa.
Yani I mean kwa wasanii hivi, yani wasanii ni kawaida, ni wanafanya vizuri na waheshimu na wapenda wengi wao, lakini yani sio ile kwamba ndo ilikuwa ndoto nikutane na msanii, hapana.
Yeah, okay. Yeah. Producer gani ambao unaishi kukutana naye na angalau akupata nafasi uonyeshe kile ulicho nacho?
Kwa hapa sasa hivi, hapa namsubiri tu Tyler Perry.
Yeah.
Okay, sawa. Lisa, unatajwa kuwa ni moja kati ya mastaa ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi. Umekeep sana vitu vyako private. Yaani sio mtu fulani ambaye pia una makeke mekeke kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram na nini. Hatujui kusikia labda una kiskendo fulani. Mara oh, Lisa zinasemwa story nyingi sana. Lisa ni mtu fulani wa kuvimba, sio mtu fulani unaweza kumwalika kwenye event yako anaweza asije na nini. Kitu gani kinakufanya vitu vyako viwe vya siri siri? So mtu ambaye pia tunaona kuna baadhi ya mastaa kwenye jua kali na yeye wa moto, yani asubuhi ukiamka unakutana na kimenuka.
Na labda nini nakufanya unavimba kama swali la ndugu yangu unavyosema?
Sio kwamba navimba, lakini tu nadhani nachagua sehemu ya kuwepo. Siwezi kuwa kila sehemu kwa sababu sio kila kitu watu wanachofanya napenda, sio kila event inanihusu. Kwa hiyo yani sio kwamba navimba, sema tu naona kwa sababu labda sio mzururaji. Kwa hiyo pia ndio maana kukutana na mimi inakuwa issue kidogo. Lakini kutoka natoka, mbona kwenye event za watu naendaga, lakini nikitaka naangalia ina umuhimu gani kwangu.
Ni mara chache sana lakini.
Yeah.
Siwezi tu kuenda tu sababu tu umenialika. Naangalia ina umuhimu gani, labda ni rafiki yangu nakuja kusupport au ni sehemu ambayo naweza nikapata connection na nini na nini. Yani siwezi tu kuja.
Okay, hilo swali.
Unahisi kwamba hii haya makeke makeke ambayo pia inaendelea kwa baadhi ya mastaa wenzako, watu kama wakina Zailisa na nini,
By the way, Zailisa mwanae.
ni mshikaji wake tunafahamu, na pia kuna clip tuliona ili trend kwenye mitandao TikTok kule, niliona akionekana huyu Zailisa na Rushaina, nikasema kumbe hao walikuwa mashoga kitambo.
Yeah. Oh. Mzee.
Nilijiuliza mara mbili mbili.
Eh.
Let's speak about hiyo situation hii ikoje, tuizungumzie kidogo.
Ukaribu wa Rushaina na Zailisa na wewe ni
Yani mimi sio nisemaje. Mimi Zai ni mshikaji wangu.
Na Rushaina mshikaji wako vile vile.
Okay, mimi Zai ni mshikaji wangu na tunafanya kazi pamoja, na kama mnavyojua sisi Jua Kali tunaishi kama familia. Ru mimi sio mshikaji wangu wa kusema eti ni rafiki yangu. No, nimekutana naye mara moja na hata Zai nakumbuka kakutana naye mara moja, ni hiyo hiyo mara moja ambayo ni hiyo hiyo video kila mtu anaiona.
Okay.
Okay.
Lakini sio washikaji.
Mlikutanishwa na nini?
Tulikutana sehemu, kulikuwa kuna event mahali tulialikwa.
Mkasalimiana. Okay. Wewe baada ya kuona tukio la Manara na Zailisa, nini kilikujia akilini?
Hamna.
Unaona kawaida.
Ni kawaida kwa sababu yani kwa tukio gani sasa lije?
Sasa Zailisa na Rushaina walikutana, labda walikuwa wasalimiana marafiki.
Okay, kwa mfano wewe umekutana na huyu, mimi kesho nimeolewa na huyu, labda wewe ni ex wangu. Sasa mimi inanihusu nini?
Wewe Rushaina alikuwa anakuambia nini kuhusu mambo yake yanaendelea?
Hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Ana amini nani? Zailisa. I mean Zailisa.
Mambo gani?
Ah, jamani. Sasa Zailisa hujui nini?
Hamna, yani sio mtu. Kwa kwanza Zai.
Okay, wewe baada ya kuona vitu vina trend kuhusu Zailisa, ulimuuliza nini?
Kweli?
Ehe.
Kweli. Basi.
Anakwambia kweli.
Hivyo tu.
Basi simple, kwa sababu ujue bana Zai ni mtu mzima, ana maamuzi yake.
Yeah.
Sisi kama familia ni watu wa kusupport.
Okay, wewe ulimuuliza nini kuhusu Dula? Watu wanavyozungumza nini, Dula kanyang'anywa na nini nini?
Kiukweli mimi siwezi kuyazungumzia, hayo ni mambo yao.
Ah, wewe si mshikaji.
So, sorry.
Kama mshikaji.
Kwa hizi zinazomtokea Zailisa, labda let's say tunaona ameolewa na Dula, ameachika, ameolewa na Manara, hatujui ya mbele, lakini pia hatuyaombei yatokee. Kuna namna ambavyo pia unajifunza kutokana na hii situation, kwa sababu na wewe tayari ushakuwa na jina, labda kuna baadhi ya mastaa wa kiume wanakuapproach, wanatamani labda uingie kwenye ndoa na wewe, labda kuna namna ambavyo unajifunza.
Unafuata sasa hivi.
Unazungumziaje hii situation ambayo inamtokea shoga yako Zailisa?
Mimi tu naomba niseme kila mtu ana maisha yake.
Wewe unataka kwenda mjini?
Kila mtu kwenda mjini kufanya nini? Kwani siko mjini?
Ah, mjini leo.
Yaani mimi ninavyoona kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana sheria zake. Mimi personally nina taratibu zangu kwenye mahusiano ambayo labda nikiamua kuwa na mtu kuna namna ambavyo napenda iwe. Na yeye pia ana taratibu zake. Kuna namna ambavyo anapenda akiwa na mtu labda Wasipoteze muda, waishi pamoja. Yaani unajua tuko tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo pia.
Lakini kuna mastaa wanakufuata wanakuambia bana, inabidi tu date, tuondoke kama ambavyo umeshaondoka.
Twende mjini.
Wa kwenda mjini. Wapo, lakini sasa mimi sio mambo yangu.
Na kale katoto kalikufuata kale.
Wewe ndugu yangu wewe.
Roja, katoto gani tena Roja?
Wewe acha tu.
Katoto gani?
Alikudm au?
Aliposti?
Mtoto gani kwanza wewe Roja wewe?
Unamjua bana, si ulisema huwezi kudate na yule
Amna yule, afu ujue ni mdogo wangu.
Ni nani?
Ni mtoto tu hivi mmoja.
Ushaweka mtandaoni hapa, lazima tujue nani?
Ni mdogo wangu mmoja hivi, ni msanii.
Okay, au sio vizuri kumtaja.
Sio vizuri, sijui kama ni vizuri au sio vizuri, lakini tu siwezi kumtaja mimi, labda nyinyi waandishi.
Vizuri, wewe taja, wewe taja. Anajulikana. Nani? Anajulikana.
Kimtindo.
Ni nani? Mbona unajua?
Anajitafuta by the way.
By the way anajitafuta. Yaani ni mdogo wangu tu ambaye tunasapotiana. Kwa hiyo ilitokea tu tuko kwenye event, tumekaa. Unajua mimi yani nikiwa na washikaji zangu I'm too friendly. Tunaweza tukakaa labda tukawa tunakaa. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tu sehemu, ni wigi langu lilikuwa linakuja hivi usoni. Akawa ananifanya hivi, kumbe amewapanga watu wake wako kule wanarekodi.
Oh. Wanarekodi.
Kwa hiyo ile yani mimi
Wewe ukajua mwamba na teke.
mimi niliona tu kawaida.
Gentleman.
Sikuwaza hayo yote kwa sababu ni mdogo wangu.
Okay.
Kwa hiyo niliona tu ni kawaida. Baadaye ndugu yangu nakuja kuona tena Lisa penzini. Penzi gani? Nikaona tu mtoto anajitafuta, alitaka tu namna kidogo ya kuweka mambo yake sawa.
Ulimuonya lakini.
Of course nilimpigia simu hadi meneja wake nikamwambia, jamani, mimi hayo sio mambo yangu. Please don't do that.
Okay.
Kwa hiyo tuliongea tu kifamilia yakaisha.
Okay.
Lisa, wewe ni mtu ambaye unataka mahusiano yako yaweje? Labda kuna vijana au wasichana, wewe ni role model, unajua wataiga. Unataka iweje? Na unatamani yaweje mahusiano?
Watu wanakuangalia.
Ujue kwa hapa nilipofika sasa hivi, kwa sababu nahisi ndo kwanza naanza. Yaani nataka watu wanaonifuatilia waendelee kunifuatilia, lakini wafuatilie zaidi career yangu. Yaani hata mimi sijajua, lakini sitamani nimeata na mtu kesho afu, yani sitamani watu wamjue kwanza mimi mtu nikiwa naye. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa. Alafu hutaki ukiwa na mtu mahusiano yavunjike.
Kwa hiyo aswe kuvunjika mahusiano huwezi kuzuia. Yakivunjika yanavunjika.
Okay.
Lakini tu ni ile sitaki kuwa na yale mahusiano sasa yani ya mtandaoni sana.
Hapendi kudate na mastaa. Yaani mtu anasema jamani, mastaa watu kudate nao ni shughuli. Mimi nataka mtu wangu ambaye hajulikani.
Ni kitu kizuri sana by the way.
Na wewe unatamani kweli? Ndio mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi.
Sina mahusiano.
Haiwezekani.
Okay.
Inawezekana.
Hivi ikitokea leo msimu wa Jua Kali unaisha, labda let's say Lamata anasema jamani msimu umeisha. What next kwa Lisa?
Hey, vitu ni vingi.
Roja na Zailisa
Vitu ni vingi, lakini naomba tu niseme kwamba sasa siwezi kusema. Ila tu vitu ni vingi na mtaendelea tu kuniona.
Okay.
Mtaendelea tu kuniona. Mimi niko kwenye hii industry. Mtanirudisha kwetu, mmenibeba juu juu. Yaani nipo.
Yaani swali langu ni kwamba sio kwamba kuna baadhi ya tamthilia, baadhi ya ma producer wanakufuata, wanakuapproach kutokea kwenye tamthilia zao. Maana watu wanafahamu kwamba Lisa ni Jua Kali tu, ndio mindset ambayo pia yuko nao mashabiki wengi wa Lisa.
au ana ya kwake.
Yeah, kiukweli kwa sasa hivi ni Jua Kali tu.
Okay.
Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kuvifanya na nitavifanya.
Okay.
Lakini sio sasa.
Okay. Sawa. Sorry kwenye hili. Najua we ni mtu mwenye akili zako timamu na umeshakuwa star, umeingia kwenye umaarufu. Hili swali huwaga nikikutana na watu kama nyie inabidi niwaulize. Kuna uhusiano gani na baadhi ya mastaa, sio wote, baadhi ya mastaa, na hii inasemwa bipolar. Kuna mahusiano gani na watu kama nyie, watu ambao mnajulikana? Nilifanya interview siku moja na Nelly Kamwelu, nikamuuliza una bipolar, akaniambia
Roja. Okay.
Ameuliza sehemu sahihi.
kwa kuna uhusiano gani?
Hamna, yani amenichekesha tu.
Maana wewe unatajwa, wanamtaja, wanakutaja sana.
Hamna, ujue. Mimi
Ana bipolar.
wamenitaja au ni wewe umenitaja?
Watu wanazungumza.
Hamna, yani nikwambie ujue kuachana, kwa sababu bipolar ujue ni ugonjwa ambao pia sio kitu cha kucheka. Ni tatizo tu kama matatizo mengine, lakini ujue kuwa artist au kuwa kwenye industry kunakuja na vitu vingi sana. Kunakuja na vitu vingi sana. Kwani kuna muda tu nadhani ndio maana unakuta wasanii wengi wanakuwaga labda na msongo hivi wa mawazo, sijui na nini, kutokana na expectation. Kuna mtu mwingine anaamini mimi nishajulikana tu, nitakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hizo ni expectation. Kwa hiyo sasa ukishaiweka hiyo kichwani, alafu Vile vitu havitokei, unaanza kuwa na stress, unapata depression, kuna muda tu unaweza ukalipuka, ukakasirika, ni watu hawakuelewi.
Baadaye anakutana na vitu sivyo.
Nadhani hizo tu ni expectation ambazo zinakuja na unajua kila kitu kina faida na hasara.
Yeah, sure.
Okay. Mimi nadhani tumalize, si ndio?
Yeah, kakate keki.
La mwisho unamwambia nini Zailisa na Manara?
Nawatakia kila la kheri, waishi miaka mingi. Mimi nawaombea.
Amina.
Dula.
Mapenzi mimi nayapenda sana. Kwa hiyo nikiona watu wanapendana, wapendane tu.
Dula.
Na yeye maisha mema pia.
Atafute mtu.
Atafute, sijui kapata, sijui bado, lakini ndo maisha yanaendelea.
Okay, asante sana Lisa.
Inshallah. Tukakate keki kwanza tule keki.
Okay, thank you.
Wakati huu tunapenda kuwashukuru wote kwa kuhudhuria katika event yetu. Leo tuna siku ya kuzindua saluni yetu ya Smart Natural Hair Dar es Salaam. Tuko hapa Sinza na tumetembelewa na wageni wetu, balozi wetu Madam Eva, pia na Madam Afia Bonsu from Ghana, the founder of Coco Black Naturals, ndio ambaye tunatumia product zake kwa ajili ya kutengeneza nywele za natural hair. Hapa tuna deal na nywele za natural hairs pamoja na kuuza bidhaa za nywele natural Coco Black. Pia niwashukuru sana, nipende kuwatambulisha kwenu Madam Eva na machache ya kuzungumza.
Karibuni sana, tunawashukuru sana kwa kuitika wito wetu leo hapa. Na mnayeniona mbele yenu ni balozi mpya. Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Lisa, actress, ni mwigizaji kutokea kiwanda cha Bongo Movie Tanzania. Lakini leo hapa nipo kama balozi wa saluni yetu hii ya Smart Natural Hair na product zetu za Coco Black. Wa saluni yetu nzuri kabisa kama mnavyoiona ya Smart Natural Hair, na pia ni balozi mpya kabisa wa product zetu za Coco Black. Matumizi yake ni mazuri kabisa kwa ajili ya nywele natural kama mimi mnavyoniona na wenzangu hapa. Kwa hiyo tunataka kuambia kwamba karibuni sana, saluni yetu iko hapa Sinza, Sinza Mori. Tunapatikana hapa hapa Sinza Mori, opposite tu na jengo la na sheli ya Big Bon upande wa pili. Ukifika tu kuna jengo kubwa sana la orange linaonekana hapo, utaona bango letu nje, Smart Natural Hair. Karibuni sana. Na nataka kuambia kwamba hatutawa disappoint. Hii ni kwa ajili ya wateja wote wenye nywele natural kama za kwangu, namaanisha wale ambao hawajawahi kabisa kuweka dawa nywele zao. Tuna huduma nzuri, tuna wahudumu wazuri warembo kabisa. Nadhani mmewaona eh? Yeah, kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Okay, kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Lisa, actress, ni mwigizaji kutokea kiwanda cha Bongo Movie Tanzania. Lakini leo hapa nipo kama balozi wa saluni yetu hii ya Smart Natural Hair na product zetu za Coco Black.
Okay.
Yes.
Wewe wamekupa brand, kazi yako itakuwa ni nini? Ni kupiga picha, kuposti, kuonyesha umetengenezewa hapa, utakuwa unatembea na product mtaani, utakuwa unafanya nini? Yaani watu wanataka kujua, yani mimi nikimuona Lisa nitakutana na haya mafuta au kazi yako itakuwa ni nini hasa?
So mimi kama balozi kwa miezi hii mitatu, nywele zangu, ukiona nywele yoyote itakuwa imetengenezwa hapa. Kwa hiyo mtu yoyote atakayetaka kutengeneza nywele kama mimi, kwa sababu pia nitakuwa nabadilisha style mbalimbali, wanaonijua mimi kichwa changu hakitulii. Kwa hiyo nywele zangu zote kuanzia leo na miezi mitatu ijayo zitakuwa zinatengenezwa hapa Smart Natural. Na product ambazo nitakuwa nazitumia ni only Coco Black kwenye nywele zangu.
Sawa.
Yes.
Nahisi hata hao waliotaka kukupa balozi walikuwa wanajua wewe una chain. Kuna watu ambao unafanya nao kazi, mastaa wenzio. Unawaaminisha vipi watu ambao wanakufikiria na hao waliokupa hii kazi? Utawavuta wengine ambao wanataka kutumia haya mafuta kwa ajili ya natural hair. Wewe mwambie uta attract vipi hiyo biashara yao kwa wenzako ambao mnafanya nao kazi?
Kama nilivyosema, hii sio mara yangu ya kwanza kutengeneza nywele hapa. Nishatengeneza nywele nadhani wiki mbili nyuma. Nishatengeneza, watu wameshaniona nazo. Bosi anajua watu wangapi nimemletea. Sijui kama unanielewa.
Yes, ndio.
Kuna watu baadhi wameshakuja hapa kwa sababu nilitengeneza mimi, wengi tu. Uongo.
Wasanii wenzio?
Tofauti tofauti.
Wow.
Wasanii, watu wa kawaida na watu mbalimbali, kwa sababu nimekuja kugundua pia watu wengi wanapenda nywele natural lakini hawajui jinsi ya kuzitunza na kuzimaintain.
Kwa hiyo tusitegemee kabisa kumuona Lisa akiwa amenyoa kipara kwa hii miezi mitatu, si ndio?
Haiwezekani.
Hataweka wigi.
Nywele zangu ni mali ya hii saluni from now on.
Okay, mimi na swali. Kwa nini natural hair wamekuchagua wewe? Kwa nini wamekuchagua wewe? Na kwa nini sio mwingine?
Kwa sababu mimi kwanza nina natural hair kabisa. Sijawahi kuweka, kuanzia nimenyoa sijawahi kuweka kipodozi chochote kwenye nywele zangu cha aina yoyote, kulainisha nywele au kufanya nini. Kwa hiyo hata wao walivutiwa na mimi kwa sababu nina nywele zangu original natural.
Kwa hiyo hicho hapo juu sio kiwigi.
So wig, this is my hair.
Okay.
Sawa Lisa, kuna saluni nyingi za natural hairs. Unautofautisha vipi hii Smart Natural Hair na saluni nyingine za natural hair ambazo tayari zilikuwa zina exist kabla ya Smart Natural Hair?
Unajua hii ndo mara yangu ya kwanza kuwa natural. This is my first time kuwa natural, lakini na enjoy na siwezi kusema sana kuhusu saluni nyingine, lakini najua Smart Natural Hair is the best. Kama unataka nywele zako natural zitunzike, zikae vizuri, this is the place.
Okay, sorry, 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 sorry.
Okay, labda swali.
Labda mtu pengine anaweza kaona Lisa amekuja hapa, hii ni saluni special for wadada tu. Wanaume ambao pia na wenyewe na natural hair. Hii ikoje?
Hata wanaume wanatengeneza. As long as unataka nywele zako ziwe na muonekano huu kama ambao unaonekana, wanaume pia wanakaribishwa.
Sasa
Sio kwa ajili ya wanawake peke yake.
that's very good.
Yeah. Kwa hiyo jinsia zote mnakaribishwa.
Okay, sawa. Maybe I have a question from my sister from Accra.
Okay.
Welcome Tanzania.
Thank you.
Maybe after you invest here in Tanzania, there are maybe challenges and actually what actually attracting in Tanzania to invest?
What attracted me in Tanzania?
Attracted here to Tanzania.
Okay, so as I always say, the internet is a very vast place.
Mm.
That's my first time being in Tanzania, but then looking at how welcoming the people are, the country is very friendly.
Mm.
I wouldn't mind bringing Coco Black Naturals all the way from Ghana to Tanzania because it's a safe place. At least I've experienced it. First, I saw it on the internet, but now I'm here. I've experienced how friendly the people are, how welcoming they are. So that really interests me. That really pulls me to be part of Tanzania. I feel a sense of belongingness being here, looking at how you are all here welcoming me. It feels great. It's not every country you go that you will feel this way. I went to Zanzibar and it was great too. I'm told Zanzibar is under Tanzania, and I love everything about Tanzania.
Wow. Mm. Okay, maybe there are challenges in your business?
No challenges at all.
Mm.
I'm yet to witness any challenge.
Mm.
I love the food. I love everything. The fruit juices, I love it. Everywhere you pass, fruits, fruit juice. I love everything Tanzania.
Yeah. Okay, welcome.
Thank you.
Sawa dada Judy, ukiwa kama sasa mwenyeji wetu wa hii saluni, unaitofautisha vipi Smart Natural Hair na saluni nyingine, kwa maana ya kwamba mteja akija hapa atakutana na kitu gani cha tofauti kabisa, ikiwezekana ambacho hakipo Tanzania atakutana nacho hapa?
Kwanza sisi tunapenda kushukuru kwa sababu tuna skill, tuna wafanyakazi ambao wako professional, wanajua wanachokifanya. Vile vile tunapenda utofauti wetu ambao unaonekana zaidi ni kwa kutengeneza nywele natural kwa kama hizi za Madam Lisa Curls. Ukiangalia kwa saluni tofauti tofauti, hii ndo product ya kwanza kuwepo Tanzania na inatofautisha, inafanya kwa nywele zote, nywele zile ngumu, nywele laini, inafanya ukilinganisha na product zingine.
Wangine kuna swali lingine?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.